Leo tunaye mtu mzima Bonta Maarifa, mmoja kati ya wasanii nguli pia kwenye upande wa hip hop kutokea Tanzania, anawakilisha A-Town City, ni mmoja kati ya memba wa Weusi, Weusi kama kampuni, lakini mshikaji pia ni daktari by professional. Mtu mzima Bonta Maarifa ameniamulia kwamba leo inabidi atupe exclusive kupitia Serikali ya Mchana. Haijawahi kusikika popote, kwa mara kwanza anaenda kusikika akizungumzia hili. Bonta bwana ana plani mwaka 2020 hii kugombea ubunge. Yes, so ameamua kutangaza nia yake kwa mara kwanza kupitia Serikali ya Mchana. Shola Kibabe tunamsikiliza daktari bwana Nyahongo kutoka pande fulani za pale Kahama mjini, mheshimiwa daktari kabisa, na kubwa zaidi kama alivyokuambia, ameamua kutangaza nia yake kwa mara kwanza kupitia Serikali ya Mchana. Shola Kibabe, hili halijasikika popote, ni exclusive kwenye Bongo Linki ya Serikali ya Mchana. So tukamsikilize Bonta Maarifa.
Bongo Links. Bongo Links.
Nafikiri wewe utakuwa ni mtu wa kwanza sasa kukwambia. By the way, mimi nitagombea ubunge mwaka 2020 hapa jimbo la Kahama mjini, ila kupitia chama gani nafikiri nitaweka wazi baadaye.
Noma sana. Kwa nini unaamua kugombea Kahama mjini labda na sio Arusha mjini?
Nimekuwa kwa muda mrefu sana naishi Kahama.
Okay.
Yaani Arusha nimekuwa nakuja na kurudi, nakuja na kurudi, ila kwa Kahama nimekuwa muda mrefu sana nikiishi hapa. Kwa hiyo mazingira na matatizo ya hapa nayajua. Na by the way, sigombei. Unajua ugomvi ni kitu kibaya. Eti mtu anasema mimi nagombania ubunge, hapana kugombania. Mimi naomba ridhaa, wakininyima basi, lakini kugombania kitu I say ni kitu kibaya sana. Ya, kwa hiyo mimi nitaomba ridhaa, chama nitatangaza baadaye.
Okay.
Na by the way, nimekuwa mwakilishi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka ni kuingia tu pale bungeni, lakini nimekuwa mwakilishi wa watu wa kawaida kwa zaidi ya miaka 15.
Nani ambao wanakuvutia sana pale bungeni hivi?
Wapo wengi, huwezi kumtaja mmoja au wawili. Wapo wengi, wapo wengi. Tukianza na Sugu, Upton Tulia, wote hao.
Hilo nalibariki kwa mikono miwili brother, na likawe la ukweli, uwe mbunge wa Kahama mjini.
Ya, na nafikiri ndani ya siku mbili tatu nitakuletea nyimbo inaitwa Ndugu Bonta. Yaani mimi nikipata ridhaa, sitaki uniite mheshimiwa, niite ndugu, niite ndugu Bonta, usiniite mheshimiwa Bonta.
Kwa nini usiitwe mheshimiwa, unataka uitwe ndugu Bonta?
Mheshimiwa ni neno ambalo linaleta tabaka, lakini ndugu ni neno linalo underline ujamaa, kuwa mimi na wewe tupo sawa. Sasa kama sasa hivi unaniita Bonta, kwa nini kesho nikiwa mbunge uniite mheshimiwa? Maanake nataka kujitofautisha na wewe, ndio maana nataka uniite mheshimiwa. Hiyo ni tabaka, sawa? Ndio maana hata Mwalimu Nyerere alipenda sana tuitane ndugu, ndugu. Mambo ya uheshimiwa haya ni mambo ya kujitengenezea matabaka, mheshimiwa, mtukufu, mambo ya kutengeneza matabaka.
Asante kwa time yako brother Bonta Maarifa, na kila laheri bro katika nia yako hii hapa ya kuwa mbunge wa Kahama mjini.
Haina noma bro, thanks.
Bongo Links. Bongo Links.